Mapenzi ni pende ni kupende, ukinichukia ni vita. So maneno yangu ni maneno ya Marioo, kijana ambaye anakuja kwenye game la Bongo Flava kwa kasi zaidi. Welcome to Bona Story, sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi sana. On the MRC ni Vida Mswahili, ukiniita mwanasheria inakuwa vyedi zaidi. Sasa kuna tetesi ambazo zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kitaani kwamba bidada Tunda kwamba ni mama kijacho, yani tunatarajia kwamba Tunda naye siku za karibuni atakuja kuitwa mama, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Tunda ni mjamzito na vitu kama hizo, lakini yeye mwenyewe bado hajathibitisha. Lakini kuna interview ambayo nilishamfanyiaga Whozu, nikamuuliza vipi kuhusiana na Tunda na ujauzito, akasema kwamba Tunda anapenda kula ila hana huo ujauzito na vitu kama hizo. Nikamuuliza pia kuhusiana na mahusiano yake baina yake yeye na Tunda, na Whozu alichonijibu alisema hivi kwamba tupo kama hatupo. Hebu isikilize ili swali ambayo nilimuuliza Whozu, hili hapa.
Vipi kuhusiana na mahusiano yenu, bado yanaendelea au tayari tusha break up?
Yapo kama hayapo.
Kwa nini?
Tushaamua hivyo yani. Kwa hiyo utaona, wewe utakavyotuona tupo si tupo. Ukiona hatupo ujue hatupo.
Kwa hiyo hicho ndo Whozu alichoweza kujibu. Ushanielewa eh? Baada ya kumuuliza mahusiano yake yeye na Tunda. Sasa today's bwana, baada ya kuamka nilipitia uko kwenye page ya Instagram na kwenye ukurasa wa Tunda nikaona kwamba Tunda ameweza kumposti Whozu na caption yake ilikuwa nzito kidogo, ikanishtua hata mimi mwenyewe Mswahili. Tunda baada ya kumposti Whozu aliandika hivi: miaka mitatu kukujua, sijawahi kujutia, sijawahi kukuchoka wala sijawahi kutamani kuwa mbali na wewe. Hongera kwa hilo Mchaga, sio jambo rahisi. Walishindwa watu wa babe hadi matajiri. Happy birthday handsome boy wangu. Afa akaeka kiemoji cha kopa, tena kopa jekundu. Inamaanisha kwamba jinsi gani kwamba anamkubali Whozu. Lakini Tunda kwenye hii caption yake anasema kwamba walishindwa watu wa babe, walishindwa na matajiri pia, kwamba yani hao watu wa babe walishindwa kubol na huyu mtoto, walishindwa kumhendo, walishindwa kumpa ule upendo. Lakini kijana Whozu bwana, mtoto wa Kichaga, ameonyesha kwamba anaweza kumhendo, anaweza kumjali huyu bidada, na mpaka mtu kufikia hatua hii kuandika caption nzito kama hii sio jambo rahisi na vitu kama hizo. Kwa hiyo Tunda anasema ni miaka mitatu ya kukujua, hajawahi kujutia, hajawahi kumchoka, na wala atamani akiwa Whozu akiwa mbali yeye huwa yani hapendi hizo vitu. Ushanielewa? Kwa hiyo Tunda anaonyesha kwa namna moja ama nyingine jinsi gani ambavyo anamkubali sana bwana Whozu, lakini kwamba kuna hizi tetesi ambazo zinasemekana kwamba Tunda ni mjamzito. Sasa baada ya kuona hiyo post ambayo Tunda alivyoposti, nikaamua kutembelea kwenye ukurasa wa Whozu, naye ameposti nini, au Whozu anaweza akawa amejibu kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya kutembelea kwenye ukurasa wa Whozu nikaona naye ameweza kuposti picha ambayo zinafanana, kwa sababu ni hiyo hiyo picha moja ila ni matukio tu tofauti. Whozu naye aliposti kwenye ukurasa wake picha hiyo hiyo ambayo ameiposti Tunda. Caption yake aliandika hivi: happy birthday to me baba mapacha. Kwa hiyo sasa mimi nikaa najiuliza why Whozu ajiite baba mapacha? Je, labda kuna mtu ambaye mwingine ana ball naye, na kama angekuwa na ball na msichana mwingine, why Tunda aandike caption nzito kama ile, kwamba huenda hivi ambavyo vinavyosemekana huko kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mitaani kwamba Tunda ana ujauzito na ujauzito huo ni wa Whozu, inaweza ikawa kweli, kwa sababu Whozu mwenyewe anapenda sana kujiita baba mapacha. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba nini kitaendelea ama nini kitatokea, kwa sababu sijafahamu. Lakini pia niliona watu wengi waliweza kucomment baada ya Whozu kupost hiyo picha, ilikuwa ni Maua Sama, naye alimwambia happy birthday Ndingo. Tunafahamu today's Whozu ni birthday yake, kwa hiyo watu wengi wameweza kumwish, na Tunda ametumia njia mbadala ya kumwish birthday mpenzi wake na kuandika ujumbe ambao kidogo una mahaba ndani yake, anaonesha lile huba ambalo analo kwa kijana wa Kichaga. Una lipi la kuniambia kuhusiana na hii story ambayo inaendelea ikimhusisha Whozu pamoja na bidada Tunda? Drop your comment kule YouTube, ila usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC niite mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswazi, Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi ama nini? Ilikuwa ni Bona Story. Aye.